Oya, leo tunakutana na huyu bidada anamwagia maji dada wa kazi na anamfokea ile kichizi. Vipi, unashindwa kupika chakula vizuri unaunguliza? Ah, naomba nisamehe bosi. Nikusamehe kitu gani? Hivi mbona unanichukuliaje wewe? Hebu nipe maji kwanza hapo. Bosi, turudia tena. Nikwambie hii ni mara yangu ya mara mwisho, nitakuja kufukuza kazi. Sawa ma, nimekuelewa. Umenielewa kitu gani? Kaniandalie chakula kingine bwana. Haya bwana, huu ulikuwa ni utangulizi tu wa picha yetu nzuri hii hapa. Mimi naitwa DJ Panado, zela kutuliza maumivu. Oya, mzigo wetu unaanza hapa katikati ya mjengo mmoja hivi. Huyu bidada anaitwa Onome. Onome anaamua kuingia kwenye chumba cha tajiri na anaenda kuiba pesa. Kumbe anashirikiana na mlinzi. Mlinzi anampigia simu. Vipi wewe? Go, gari linagonga huko. Oni, vipi hujapata bado pesa? Bidada anaficha marungula, anamwambia tayari. Inaonekana na ufunguo wa bandia hapa. Basi anaondoka zake. Huku nje kuna gari linaingia la tajiri. Anayeshuka hapa si tajiri mwenyewe, anauliza vipi tajiri yuko wapi? Mwamba akasema we, haya maswali unayoniuliza mimi hayanihusu. Ah, kumbe tajiri ni jua yupo. Basi huyu mwamba kumbe ni mfanyakazi wa mwenye nyumba ambaye anaitwa Amaka. Amaka amemtuma faili huyu kijana anaitwa Maxwell. Basi Maxwell anabeba faili, wakati anaondoka dada wa kazi anakuja hapa anamuuliza, vipi? Bosi yuko wapi? Lakini mimi chakula nilikuwa nishamwandalia au bado? Ah, anamwambia bado, alikuwa ameniagiza tu faili hapa, kwa hiyo wewe usijali. Haya, nenda. Haya, huku nako nje basi tunakutana na huyu bidada anampa Kachi. Huyu mlinzi anaitwa Kachi, anapewa maokoto. Vipi nikuachie buku mbili? Ah, mna wewe baki nazo tu my sweetheart. Basi unaambiwa huyu mfanyakazi anaiba pesa anampelekea mlinzi. Huku nako mshikaji amefikisha faili, kumbe amefikisha faili silo. Na huyu Amaka ndo tajiri wake, anamfokea ile kinoma noma na kisha anaingia kwenye ndinga analifuata faili huku. Huku nako tunaona anakula bata tu muda huu. Mara oni inapigwa hapo na anakimbia anajificha kwa mlinzi. Anakuja hapa kuchungulia, bosi ameondoka. Vipi? Lakini mbona kama ni bosi mwenyewe anaendesha au kuna shida? Wanakuja kuchungulia, wanagundua kwamba dereva hayupo. Sasa itakuwaje hapa? Eti akigundua kama sisi ndo tumeiba itakuwaje? Lakini hawezi kugundua, mimi najua tu. Huku nako bidada kuzingatia zile pesa, alizingatia haya mafaili. Mshikaji huku Maxwell ametembea ile mbaya, yani amekata mtaa, yani nakwambia jua linamchoma. Huku nako tunaona chakula kimeandaliwa kwenye meza, Amaka anakula chumvi imezidi, anamwagia maji dada kazi, anamfokea kinoma noma. Hivi una akili wewe? Unanizidishia chumvi hapo chakula chenyewe kimeungulia. Samani ma, samani kitu gani? Kwa hiyo umeamua kuunguliza chakula ili nile chakula kibichi. Basi dada wa kazi anakuja huko anasikitika, anasema nitamwibia kila kitu mpumbavu, we subiri. Huku nako ameshaandaa tayari chakula kingine. Anakuja hapa anakuta tayari ameandaliwa, anamuita, ah, we njoo hapa. Onome anakuja anamwambia, hey, funua chakula hicho tuone. Aenda anafunua chakula, anakuta hiki chakula si ndo kieleweki. Basi jitwishe hicho chakula, hii ndo adhabu yako mpumbavu wewe. Basi upande wa nje huku mshikaji ndo anafika. Mlinzi anamuuliza, vipi mbona ulikuwa unafanya mazoezi? Mwamba akasema usinichoshe mie. Haya, anaingia huku ndani anakuta dada ya kazi amejitwisha chakula na anamuuliza, oya jitue hicho chakula bana. Akamwambia mimi nimepewa adhabu. Basi akachana naye. Huku nako mshikaji anashangaa, bidada anamwambia, sikiliza, nitakiwa niende kazini, inakupaswa wewe uwepo kazini. Bidada akasema kwa hiyo basi. Bidada anaingia zake huku kwenda kutafuta pesa, anagundua kwamba pesa zake hazipo. Sasa ni nani atakuwa amechukua pesa hizi? Basi tunaambiwa kwamba anamuita Maxwell na anawaita wafanyakazi wengine. Maxwell anasema mimi sijui. Yaani boss, mimi sielewi hizo wewe unazozungumza. Basi na wenyewe wakaitwa, hey nyie, nani ameingia chumbani kwangu siku ya leo? Jamani, mimi naendaga tu kule getini huku ndani sijaingia. Na wewe dada kazi? Dada kazi akasema hapana, sio mimi. Basi bidada akagundua kwamba ni Maxwell. Basi dada kazi anamletea mshikaji chakula. Na mshikaji inaonekana amepoa hapa. Lakini hapa bidada akawa anajiongelesha, jamani, hivi itakuwa nani amechukua pesa hizo? Na maana inaonekana wewe ndio unaingia kwenye chumba cha bosi. Mshikaji akasema sio mimi, hata mimi sielewi. Haya bwana, anakuja kujikoni kumpasha. Oh, sikiliza, hajagundua kitu chochote kile. Hii hajagundua. Kwa hiyo umefanya ujanja ujanja, ujanja ujanja, umeenda kama sungura. Aisee, wewe ni mwizi wa kitaifa. Nakwambia, na hapa bado tutadokoa, yani hadi nyama nitakuwa naiba na kuletea. Sasa mdau akafumaniwa, mshikaji akajidai kama anatafuta nieleweke, anatafuta nini? Jamani, nilikuwa natafuta pilipili huku. Wewe unatafuta pilipili gani wewe mpumbavu wewe? Pilipili gani wewe unakulaga pilipili wewe, una vidonda vya tumbo? Mshikaji ameaibika bwana. Leo hii hapa kuna anko akawa amekuja. Huyu anko ni anko wa mshikaji hapa. Sasa Bidada akawa anashuka hapa. Basi huu anko akawa anauliza, samani kidogo, maana nahitaji unipatie majibu yangu. Sasa huyu anko anataka majibu. Bidada akasema wewe mpumbavu wewe anko vipi wewe? Hebu sikiliza, niache niondoke mimi. Sasa hizi nyumba tutajua tu ni za nani na kampuni la nani. Na huyu anko tutajua tu ni anko wa nani, kati ya Maxwell ama Amaka. Basi huku nako nje mlinzi kipara anasema hey, vipi hapo? Oh, hajagundua. Oh, sikiliza, mimi usuna nitaita, umeona nusu atugundue bwana kama mimi na mahusiano. Akawa anakataa, jamani kipenzi, jamani kipenzi, kachi kachi, usinifanyie hivyo. Kachi hataki kuelewa somo, akawa ameondoka zake, ameenda kujifungia huko. Lakini bidada inaonekana yeye ndo anampenda. Basi akaja kumbembeleza huko ndani. Sikiliza, mimi naomba na mimi niache, lakini naomba nisamee, mchana nilikuwa nimechukia tu, afu muda wenyewe ndo tajiri anarudi. Kumbe tajiri amegonga hodi, anakuja huko analamba kibao, mpumbavu wewe. Muda wote mimi nagonga hodi, wewe ulikuwa wapi? Mshenzi, fungua geti hapo gari langu liingie ndani. Mshikaji amelambwa kibao, maskini ya Mungu. Anashuka hapa Maxwell, kisha anaondoka zake, amsemesha hata kidogo. Haya, huku nako dada ya kazi anagundua bosi wake yuko busy anaminyaminya nini pale simu. Sasa anamchungulia vizuri na anachoamua kukifanya huwezi kuamini. Huyu dada ni mwizi. Basi unaambiwa kwamba dada wa watu kwa sababu ni mwizi akakimbia moja kwa moja chumbani kwa Amaka. Amaka yuko busy tu na simu hapo, yani hajajua kama dada wa kazi amekuja chumbani. Kanakuja huko kanajifungia. Sasa sijui kanataka kaibe pesa tena, zile pesa zimeisha. Basi unaambiwa kwamba anakuja kufungua fungua hapa. Sasa wakati anatafuta tafuta hapa, anaona hakuna cha kuiba. Sasa huyo pesa atakuwa ameweka wapi? Maana juzi nilizikuta hapa. Sasa akaendelea kufungua fungua pale, kila sehemu anafungua haoni kitu. Sasa hapa kuna mkufu akawa ameona kama ameiba. Haya, dada wa watu amemaliza kuvaa nguo leo hii hapa asubuhi mapema, kuangalia mkufu wake hauoni. Anamuita mshikaji Maxwell, anamwambia nipe funguo yangu na wewe kuanzia sasa hivi nimekustopisha kazi. Mshikaji anauliza, lakini kwa nini unanifanyia hivi? Bidada akasema usiniulize maswali, nimekustopisha kazi tu. Nijibu basi bosi. Kuna sababu? Hakuna sababu. Nimekwambia hivi, nimekustopisha kazi. Sitaki uendelee na kazi. Maana wewe umezoea wizi wizi. Hivi wewe una akili wewe? Wewe unafikiri nani atakuajiri kwa wizi wako? Wewe una hizo kofia zako hizo za kina Uncle Landlord, mpumbavu mmoja wewe. Mshikaji akasema, lakini bosi, mimi sijaiba kitu chochote kile. Yaani mimi unanionea tu. Mimi sijai kuaga mwizi. Na ningekuwa nimeiba ungenigundua toka mwanzo. Kwani nimeshawahi kuibia? Wewe sikiliza, nyewe mnabadilikaga tu. Yaani sasa hivi wewe umebadilika. Na hii funguo nitaichukua, sitokukabidhi mpaka nione tabia zako zimerekebika. Lakini inaonekana hawa ni ndugu kabisa. Sasa sikiliza, wewe na bado mpumbavu wewe. Kisha bidada akawa anajichenga pale. Da, huyu ni bosi wake tu. Haya bwana. Leo hii hapa mlango inatakiwa aufungue. Basi alikuwa anakuja ni Uncle Landlord. Sasa ni huyu uncle. Uncle amefika hapa, lakini bidada akawa amemuita mlinzi. Wewe mlinzi njoo hapa. Wewe nikwambiaje kumfungulia huyu mzee? Sasa sikiliza, siku nyingine huyu mzee atakapokuja hapa hakikisha umfungulie. Mzee anasema unauliza nini? Nimesema hivi haitakiwi umfungulie huyu mzee, sawa? Kisha anaondoka zake. Wewe unasemaje wewe? Wewe binti? Wewe umekosa nidhamu. Anamgeukia mlinzi. Wewe mlinzi. Yani ukitaka, yani kibarua kiote wewe nifukuze. Inaonekana wewe mzee na hizi nyumba ana mahusiano nazo. Haya bwana, tutajua tu. Haya, mzee akacheka kisha akasema tutaona tu. Kupatwa kwa jua tutajua tu, kama kuna kwaga na jua tutajua. Haya, anakuja dada wa kazi hapa, namuuliza vipi anko, nikuletee juisi? Ah, wewe usijali binti yangu, kama ni juisi tu wewe subiri. Lakini hapa akawa ameondoka zake hapa mfanyakazi. Muda huu sasa, muda umepita ni mrefu, anakuja dada kutoka kazini, anamuuliza wewe nini kimekuleta hapa? Mzee akasema sikiliza, kilichonileta ni kuhusu mali za hapa. Kwa nahitaji tujue mali nyingine uliziweka wapi. Kumbe huu dada ni msimamizi tu wa hizi mali, lakini kuna mwenye mali ambaye alikuwaga hayupo, kwa hiyo yeye ndo amesimamia hizi. Na huyu mjomba hawa ni ndugu zake. Leo usiku bidada amepigiza tumbo chini hapo, anapiga kelele usiku kucha, anapiga kelele huyo wewe, mpaka mshikaji Maxwell anakuja kumwamsha. Hey, wewe unanigusaje mimi? Unanigusaje tajiri wako mpumbavu nini tena? Usinichukulie simple tu sawa? Yaani unanigusa mitumbo langu wewe mpumbavu wewe, nani amekutuma? Basi madam ikabidi tu anyanyuliwe hapo kilazima, maana alikuwa na nguvu. Wewe usinishike kiuno mpumbavu wewe. Basi mshikaji akawa ametumwa maji ya kunywa pamoja na dawa za kutuliza maumivu, akawa amekuja hapo. Leta sasa maji. Nipatie maji bwana. Vipi wewe?
Nani amekutuma? Mshikaji anajikanyaga kanyaga pale, inabidi aondoke zake. Sasa mida mingi ya usiku akawaita wafanyakazi wote awaulize ni nani aliyechukua mkufu wake na nani anayeingiaga chumbani kwake. Mlinzi akajitetea, mimi nashindaga tu kule getini, sijaingiaga hata chumbani huko usiku, juu hata kulivyo. Mshikaji Maxwell, labda atakuwa ni Maxwell. Kwa hiyo wewe ndio uliyeiba? Hapana, huyu mlinzi mimi ananisingizia tu, mimi sijaiba. Toka hapa, utakuwa umeiba, hebu ondoka hapa. Toka hapa, muone kule jinsi ulivyo. We mshenzi nini wewe tena, sikiliza, wewe ndo kaizi na hizo kofia. Mshikaji akasema, sikiliza. Yaani mimi kabla sijaondoka, wewe ndo utakuwa kwanza kuondoka kwenye hii nyumba. Haujui nyumba ni ya nani? Au unanichukulia poa tu? Mfanyakazi naye akawa anabaki anashangaa tu. Sasa huku mfanyakazi chumbani akawa anasema, yaani wewe mbona kama unamvimbia bosi? Wewe ni nani? Wewe ni nani tu takataka wewe? Jamaa tu anacheka. Yaani wewe ni nani? Kisha mwamba akasema, wewe usiongee sana, mimi nakupenda. Bidada akageuka nyuma, wewe unampenda nani? Mwamba akanyanyuka kwanza akamwambia, wewe asikiliza, tusifike mbali, mimi nataka nikuoe. Au vipi? Unasema eti niolewe mimi nakafanya kazi, ila wewe unachekesha. Bora nikaolewe tu na mlinzi, mpumbavu wewe. Haya, leo hii hapa mwamba anakuja kumwomba msamaha dada, na dada anamuelewa, mshikaji anaondoka zake. Oya, unaambiwa kwamba hii ngoma ni tamu. Bidada analia mpaka asubuhi. Leo hii mshikaji anamuendesha bidada, lakini leo bidada amebadilika, anamwangalia tu mshikaji kwenye kakio hako. Kisha mshikaji naye anamkata jicho, anapiga tabasamu moja kale kinoma noma, na mshikaji anajikuna tu kidevu. Da, anakuta pisi na mwangalia muda wote. Afu akamwambia wasikiliza, simamisha gari hapo nikutoe out kidogo. Mwamba anasimamisha gari na anamtoa out. Huku nako mshikaji anarudi. Sasa dada wa kazi, kumbuka, anapendwa na huyu mshikaji Maxwell. Maxwell anamwambia wewe sikiliza, Onome, mimi natokea kukupenda. Onome hataki kumuelewa mshikaji hapa. Akamwambia hebu nipishe huko nipite zangu, mpumbavu. Hey, Onome sikiliza, mimi nakupenda lakini kwa nini unanifanyia hivi? Nielewe, funguka basi, eh? Hebu fungua moyo wako. Onome akasema, nifungue moyo wangu? Hebu sikiliza, tena usiniguse, unanichafua ujue. Mshikaji akabaki anashangaa tu. Sasa Onome leo amemletea mshikaji msosi hapa. Anamwita, kipenzi, tanana, kipenzi, odi, my dear. We kipenzi wewe, mbona unajifungia sana au kuna piga nyeto? Anko akasema hamna, niko sipigi nyeto. Yaani wakati wewe mtoto mzuri upo. Basi bidada anampenda sana Mr. Kipara. Akamwambia wewe sikiliza, njoo nikulishe. Bahati mbaya mshikaji anakuja kuwafuma hao, wanashikana, akagundua kwamba kamlinzi kanajichapia hapa, mabusu kibao. Mshikaji Maxwell haamini. Bidada anataka kuondoka ile, akaitwa. Ni nani wewe? Wewe unanitia nini? Mshikaji akasema, samani. Samani kitu gani? Niambie nini umenitia? Mimi nataka niwahi. Wahi nini? Hebu sikiliza. Kwa hiyo kumbe unatoka na mlinzi. Ndio unatoka na mlinzi. Wewe unataka nitoke na wewe? Muda huo madam akawafuma. Da, hapa madam akagundua kwamba du, kumbe mshikaji anampenda mtu fulani, akaja kumwambia anampenda. Mimi nakupenda wewe Maxwell. Hebu nielewe basi mwenzio. Utakuja chumbani kwangu eh? Maxwell akasema, sidhani kama mimi nitakupenda kama unavyonipenda. Basi uje chumbani sawa. Basi mwamba anapewa oda na bosi wake kwamba aende chumbani. Huku nako nje mshikaji ngoja kumuuliza mlinzi. Mlinzi akasema hapana, mimi sikapendi nawe kale. Kanipaga tu hela. Yaani mimi nakachezea. Hi, wewe. Kwa hiyo unipendi eh? Unipendi? Nauliza vizuri. Yaani kwa hiyo kumbe wewe unanichezeaga tu, mimi ni yule unanipenda kweli, kumbe unanipotezea muda. Mlinzi akasema hapana, na wewe nilikuwa namtania huyo Maxwell. Utani gani huo? Wewe unajua tu nipendi. Wewe Lazizi sikiliza na hebu niache huko, usiniguse mpumbavu wewe. Sasa huku chumbani dili lake limegundulika kwamba yeye ndo anaibaga vitu vya bosi. Bosi akamgundua mwizi wake. Bidada akaomba msamaha, naomba nisamehe tajiri. Niko chini ya miguu yako. Ni tamaa tu, maana wewe umezoea kutunyanyasa. Kwa nikaa naiba vitu nauza, maana mtaji wangu ndo unipi. Kwa hiyo nikaa nauza hivi vitu ili kufidia mshahara, na nakuomba nisamehe, sitorudia tena bosi wangu, yani nakuapia mbele za Mwenyezi Mungu. Basi hapa tajiri akamwambia, wasikiliza, mimi sizoelekagi kijinga, sawa? Umesikia? Hapo utaondoka. Akamkalisha hapa, akamwambia sikiliza, beba mabegi yako leo hii hapa utimke ndani kwangu. Akampisha hapo mshikaji, wewe uga, niombe basi msamaha basi, mbona unaniangalia tu? Mwenzako nataka nifukuzwe, pumbavu. Mnataka nifukuzwe mimi? Hebu niombee msamaha. Mshikaji akasema kwamba sasa nikuombee msamaha, ngoja niende. Akaenda kuomba msamaha hapa. Sasa wewe unasema mimi nimsamehe, wewe kama nani labda? Mshikaji akasema lakini unachofanya sio poa. Yaani mfanyakazi nitakiwa mnyenyekee, ni binadamu kama mwenzako, nitakiwa mheshimiane. Wewe sikiliza, mimi siwezi kuheshimiana. Sikiliza, oh nataka kumguse kama nani wewe? Eti uncle landlord wewe, mpumbavu wewe, hebu toka hapa.
Kwenda huko nje mpumbavu wewe, sitaki habari zako mimi. Basi tunaambiwa huko nje, mlinzi anasema wewe sikiliza, beba mabegi yako ondoka, mimi sikutaki wewe. Si kuna kulaga hela zangu wewe, lakini wewe mkamlinzi wewe. Kwa nini unanifanyia hivyo kwa jamaa? Anasema wewe, kwa unataka na mimi niondoke hapa? Pesa kweli nimezitafuna, lakini siwezi kuondoka na wewe. Niache mimi niendelee kuenjoy. Kwa hiyo wewe utaondoka peke yako tu. Kwa hiyo mlinzi unanikataa mimi? Mlinzi akasema ndio, mimi nakukataa, yani sitaki tena uniingizie habari zako. Tembea mwenyewe, nenda huko mwenyewe kapigane na maisha yako, mpumbavu wewe. Yaani eti unataka eti tutoke wote, wewe mpumbavu nini wewe? Wewe ndio ulikuwa unaiba peke yako, mimi nilikuwa sikutumi. Kelele chako tu kunipenda. Hey, dada amepewa maneno na mlinzi vibaya. Hey, upo nyonyo, upo titi. Akamvuta kwanza kofia hapa, akamwambia sawa tu, mimi naenda tu, wewe mkamlinzi sawa tu. Kanafiki. Mlinzi akasema hey, Igwe, haya tutaona. Leo hii mshikaji anapiga simu kwa anko wake. Bwana, kumbe yule anko ni anko wake. Akamwambia anko, nataka leo ukweli wote ujulikane na kuomba uje. Sasa huyo anko ndo yule anko ambaye alikuwa anakuja mara kadhaa. Leo anko anatimba. Mlinzi anamkataa, anamwambia boss, mimi nimkataza lakini alikuwa asikii. Eti ameitwa na mwenye nyumba. Ndo wewe. Akasema nani amemuita huyu? Sio mimi. Mlinzi, hebu toka kwanza nje kwanza. Oya, sasa mshikaji leo amefukuzwa hapa. Mshikaji anatoa document. Anko anazishika zile document, anamwambia kamata document hizi. Kamata. Sasa cha maajabu, kumbe mlisi wa mali zote kila kitu kumbe ni mshikaji, japo anaendaga kusoma. Kwa hiyo dada akawa kama ni msimamizi tu. Dada anapata ukweli kwamba kumbe hizi mali zote ni za kaka mshikaji. Kumbe kaka mshikaji ndo katajiri bwana. Bidada anakuja kumwomba msamaha hapa. Mwamba akasema tafadhali, najua utakuwa umejifunza mambo mengi sana kuhusu hii filamu. Tafadhali jifunze hapa. Wanasema usimdharau mtu usiyemjua. Sasa maskini ya Mungu, dada ndo anafukuzwa hapa. Lakini mjomba akamwambia hapa wewe ndo utaondoka. Wewe si unataka kufukuza, afu hizi nyumba tulikwambia zina wenyewe kwa usikie. Hai jamani, naomba nisamee tu. Nisamee. Nisamee. Yaani mimi sikujua kama ni mdogo wa mume wangu. Sasa hapa tunapata ukweli. Kumbe huyu mume wake aishafarikigi na maajabu yake yeye ndo akawa mlisi anachezea chezea mali ovyo. Kumbe kuna huyu mdogo wake ndo ambaye aliandikwa kwenye ulisi bwana. Basi anafika hapa mdogo wake na anasema mimi nimemsamehe. Anko, umemsamehe na wewe pia, mimi mwenyewe nimekusamehe shemeji yangu. Basi wanakumbatiana pale na shemeji yake. Oya, huyu ni mtu na shemeji yake kumbe. Oya, dharau mbaya mzee baba. Leo hii hapa unaambiwa kwamba huwezi kuamini, Onome amepigishwa pamba kinoma noma. Na huyu madam akamwambia sikiliza, kuanzia leo huyu ndio bosi. He, bosi. Sasa bosi kivipi? Ah, wewe hebu kaa chini kusimulie bwana. Hebu sikiliza, wewe ndio utakuwa mke bora. Alikuwa anajifanyisha kama ni maskini ili ampate mwanamke wa kumuoa. Basi kweli mshikaji anakaa chini, lakini kama akasema jamani, hebu sikiliza Onome, sikiliza, mimi nakupenda Onome. He, Onome, naomba nisamehe kwa yote niliyokutendea. Ah, mshikaji akasema mimi najua nimekusamehe, sijui kama yeye amekusamehe. Ah, kama amenisamehe tu naombeni msinifukuze kazi. Wewe mpumbavu nini wewe? Nikusamehe wewe? Uliniacha mimi niondoke mwenyewe. Ah, Onome jamani, usikubali kuolewa na wewe Maxwell, na wewe olewa na mimi mlinzi. Si unajua tulikuwa tunapendana nini? Ulikuwa unapendana na nani? Mpumbavu nini? Kwenye shida ndio unasema wewe toka hapa. Mimi siwezi kukusamehe. Eh, wewe mlinzi mnafiki wewe. Hebu toka hapo. Ondoka hapo. Mlinzi anafukuzwa. Bwana jamani, nenda unaenda chumbani kwa bosi tena. Ah, ni huku. Hoya. Basi unaambiwa hii picha ni tamu kinoma na basi anasema wifi wangu jamani, njoo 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 shemeji mtu. Basi wanakumbatiana kuanzia leo hii hapa. Basi unaambiwa kwamba mshikaji alifunga ndoa na Onome. Onome mwisho wa siku ameolewa na mshikaji ambaye ndo tajiri. Oya, picha hii hapa, dondosha comment hapo umejifunza nini? Oya, sasa leo na watonye bwana. Kuna hii filamu inaitwa Binti Samaki. Hii ni bonge ya filamu, waliocheza ni Watanzania wa hapa hapa mzee baba. Oya, angalia hizi action mzee. Oya, tuandikie kupitia comment hii filamu naionaje? Na kama unataka kuitazama full movie, nenda pale YouTube andika Chika Movie alafu search Binti Samaki, utakutana na full movie pale. Nenda kaitazame mzee baba. Andika tu Chika Movie Binti Samaki au Last Time, utakutana pale mambo moto moto mzee baba. Ka like, ka comment, kasema natazama hii Binti Samaki kutoka kwa DJ Panado, zile kutuliza maumivu. Tukutane kwenye comment hapo. Bye bye.